Wa Mtume Petro kwa watu wote. Ninyi nyote mnapaswa kuwa na unyenyekevu mpate kutumikiana. Maana maandiko matakatifu yasema, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwajalia neema wanyenyekevu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu, ili awainue wakati ufaao. Mwekeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni. Neno la Bwana.
Ndugu wapenzi, ndugu zetu walio hapa kati yetu wamependekezwa kwetu na kwenu wapate kupewa miongoni mwa wateule wa daraja takatifu. Kristo aliamuru, muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi hawa wakifahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake na wakifahamu mahitaji ya kanisa, wanajiona wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, wakisema pamoja na nabii, mimi hapa, nitume mimi. Wanamwamini Bwana wanayemtumainia ili wapate kuwa waaminifu kwa wito wao. Lakini sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike na kutambuliwa kwa ishara anazotumia Mungu kuwafahamisha watu wenye hekima mapenzi yake. Bwana huwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo wenye daraja mbalimbali. Nasi hutukabidhi kazi ya kuchunguza kufaa kwao, na baada ya kujaribiwa inavyotakiwa, tunawaita kuwaweka wakfu kwa muhuri wa pekee wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa, kwani kwa daraja takatifu watapewa mamlaka ya kuendeleza kazi ya Kristo na kuwaokoa watu aliyoitimiza hapa duniani. Basi wakati utakapofika, wakishashirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na kwa sakramenti jumuiya za Wakristo kule watakakotumwa. Basi sasa nasema maneno haya kwenu ndugu wapenzi, ambao mmeanza malezi yenu. Kwa malezi hayo mtajifunza kila siku kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo. Na katika kuzishika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mmesukumwa na upendo wa Kristo na kutiwa nguvu kwa msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu. Mmefikia hatua hii ya kuonesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu. Tamaa yenu hiyo tunaipokea kwa furaha. Kuanzia leo lazima mukuze kikamilifu wito wenu, mkitumia hasa njia zile ambazo jumuiya za kanisa ambazo zinawajibika kwenu zitawapeni kama msaada na tegemeo. Kwa upande wetu sisi sote tukimwamini Mungu, tutawasaidia kwa upendo wetu na kwa sala. Kwa hiyo mtakapoitwa kwa majina, mtajongea na kukiri wazi nia yenu mbele ya kanisa.
Niongezee tu machache kutokana na lile tulilosikia katika somo la jioni hii ya leo. Liwe hilo la kuwaongoza na kwenu liwe nguvu inayotoka katika nafsi zenu, hilo la unyenyekevu, kwa mfano wa Kristo mwenyewe ambaye alikuwa mnyenyekevu akajishusha ili kuja kuyafanya hayo mapenzi yake Mungu, na kwa unyenyekevu wake huo Mungu akamkweza. Nyinyi kwa unyenyekevu mtaweza vile vile kukwezwa na wengi, kwanza Mungu mwenyewe na baadaye wale ambao mtafanya kazi nao, ndugu zenu, kaka zenu, baba zenu na wote ambao watakuwa tayari kushirikiana pamoja nanyi, ili mradi tu muwasindikize katika kazi hiyo mnayoifanya. Kwa unyenyekevu mtakuwa tayari kuheshimu kila mmoja ambaye mtakuwa mnafanya kazi naye. Kwa unyenyekevu mtakuwa tayari kuyapokea majukumu mbalimbali mtakayopewa, na kwa kufanya hivyo basi mtakuwa tayari kutembea katika njia hiyo ambayo Bwana amewaitia ya utume kadiri ya mapenzi yake, kwa utukufu wake na utukufu wa watu.
Inafuata hatua ya kupokewa wateuliwa watakaopewa daraja ya upadre. Mheshimiwa Wakili Askofu Mkuu atawaita hawa makandidati, nao watasimama na kuitika nipo. Ataitwa kila mmoja mmoja kwa jina. Watajongea mbele ya askofu mkuu na kutoa heshima kwa kumwinamia, kisha watahojiwa juu ya nia yao, na baada ya kuhojiwa juu ya nia yao watapiga magoti na kukiri imani. Wakikiri imani watatia saini, watamkabidhi hati hiyo Baba Askofu Mkuu, naye atatia saini. Na baada ya kutia saini Askofu Mkuu, tutaendelea na utaratibu wa masifu ya jioni kwa kuendelea na kiitikizano na kisha antifona ya Bikira Maria na wimbo wa Bikira Maria. Na baada ya hapo tutafukiziwa sote. Baada ya kufukiziwa sote, wateuliwa wa daraja ya upadre watasimama mbele ya altare kwa ajili ya baraka maalum, na askofu mkuu atatoa baraka ya mwisho, na itakuwa ibada hii ya kupokewa kwa wateuliwa daraja ya upadre imefikia tamati, na hatutakuwa na ibada ya kuabudu Ekaristi. Mheshimiwa Wakili Askofu Mkuu, karibu kwa hatua inayofuata.
Shemasi Abel Paul Ruhende.
Nipo.
Shemasi Clement Matthew Masuhuko.
Nipo.
Shemasi Emmanuel Joseph Mashenene.
Nipo.
Shemasi Emmanuel Gervas Jirungi.
Nipo.
Shemasi Francis Masumbuko Tesha.
Nipo.
Shemasi Francisco Milembe Rutaha.
Nipo.
Shemasi John Kulwa Matthew.
Nipo.
Shemasi Lazaro Felix Mahangale.
Nipo.
Shemasi Paulo Lusiga Kagolo.
Nipo.
Wana wapenzi, wachungaji na walimu waliopewa kazi ya kuwalea na wale wote wanaosema kuwa wanawafahamu, wametoa sifa njema juu yenu, ambayo nasi tunaafikiana nayo kabisa. Je, kwa kuitikia mwito wa Bwana mwataka kukamilisha maandalizi yenu ili wakati wake mwezeshwe kupokea huduma katika kanisa kwa daraja takatifu? Je, mwataka kuweka moyo wenu tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa? Kanisa linapokea nia yenu kwa furaha, na haya aliyoanzisha Mungu ndani yenu, yeye mwenyewe ayatimize.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi Shemasi Abeli Paulo Luhende.
Shemasi Clement Matthew Masumbuko.
Shemasi Emmanuel Joseph Mashenene.
Shemasi Emmanuel Gervas Jilungu.
Shemasi Francis Masumbuko Tesha. Shemasi Francisco Milembe Rutaha.
Shemasi John Kulwa Matthew.
Shemasi Lazaro Felix Mahangale.
Shemasi Paulo Lusiga Kagolo.
Wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani yetu, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana amleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja Ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na Kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na walimu wa kawaida wa Kanisa au yale yanayotolewa na Kanisa lenyewe, hasa mintarafu ufufuko la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na wadhifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma. Kwa jina la Baba na la Mwana.
Tuombe. E Bwana, uwe radhi kuyapokea maombi yetu na hao wanao wanaokusudia kujitolea kukutumikia wewe na taifa lako katika utumishi mtakatifu, upende kuwabariki kwa wema wako. Uwajalie wadumu katika wito wao, waungane na Kristo kuhani wa upendo wa kweli, waweze kupokea vema kazi ya kitume. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.